Mkikuyu kutoka Murang'a ako Vietnam. Vietnam. Mi maisha yangu yote mtu yule mtu nishaisikia ameenda Vietnam ni Rabo peke yake. Rabo. Sijaisikia mtu mwingine ameenda Vietnam. Thailand. Anaenda Thailand. Mkikuyu unaendea huko nini? Si at least tuende akina Bangkok. Huko huko tunasikianga. Hyderabad tunasikianga huko watu wanaenda. Lakini hai Thailand, Vietnam, Cambodia. Unaendea nini Cambodia? Seriously. Hai Wakikuyu punguzeni sana. Cambodia unaendea nini? Hapana, acha hizo, acheni hizo. Tumetembea sana. Tigai ũrimũ rĩu. Tigai ũrimũ. Nĩ twethe mbeca no twethe na ũgĩ.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hii kesi ya msichana kwa jina Magret Nduta Macharia, ladies and gentlemen, ambaye ni wa umri wa miaka 37. Hii kesi ni ngumu. Hii kesi nimejaribu kuisikiza, nimejaribu kuifuatilia guys, na ndio kwa maana nimeamua kukuja hapa ili niweze kuwaletea my findings, kwa sababu huyu msichana aliweza kuconfess yeye mwenyewe ya kwamba alikuwa mlaguzi wa madawa za kulevya, lakini sasa hivi Wakenya wanaandamana kwa mitandao, wanapiga serikali ya Kenya vita wakisema ya kwamba itetee huyo msichana asinyongwe. Unaona, na hii nchi ya Vietnam, ladies and gentlemen, wako na sheria ambayo imewekwa kutokana na walaguzi wa madawa za kulevya. Unaona vile Kenya pia ukipatikana na madawa za kulevya vile utafanyiwa, pia hizi nchi zingine pia ziko na sheria zao, na hizo sheria sisi kama Wakenya ni vizuri tuzisome na tuzielewe. Unaona, huyu msichana hakusema ati ya kwamba dawa ziliwekwa kwa bagi yake kimakusudi. Unaona, yeye ameconfess akasema yeye alipewa hizo dawa kutoka Kenya na mwanaume kwa jina John. Sijui kama mnanipata. Miaka 2 ziliisha. So huyu msichana amekuwa detained for 2 good years akiwa anaulizwa hizi dawa ulitoa wapi, lakini yeye anasema ya kwamba madawa ziliwekwa kwa bagi yake. Unaona aje? Na ili hali Vietnam wakati ndege inaleta mizigo zako na wanaleta kwa ile mshipi mahali mtu ana collect ma bags. Huyu msichana yeye alienda aka collect bag yeye mwenyewe, akajua kabisa hii ni bag yake, na ndio maana akaitwa kando, akaambiwa madam, kuja kidogo, kuna kesi tuko na wewe. Wakafungua bag, wakaangalia bag, wakapata madawa za kulevya zimetengenezwa huko chini, yani ile bottom ya bag ya hiyo suitcase huko chini ni madawa tupu. Unaona, na ndivyo huyu msichana alishikwa, akaulizwa aseme ni nani amempatia hizo dawa na alikuwa anapelekea nani. Huyo msichana imagine, amekuwa bubu for the last 2 years. Sasa wakati anaenda kunyongwa ndio sasa ana confess ni nani alimpatia hizo madawa. Unaona? So huyu msichana anasema vizuri kabisa kabisa alipewa hizi madawa na mwanaume kwa jina John, na huyu John alitumia agency kwa jina EML, agency ya agent kwa jina Lilian. Sijui kama mnanipata. Yeye ndiye alimproduce ama yeye ndiye alimtafutianga visa.
Let us reason together. Kama ni Lilian Josephat wa Imal Solution Agency aliprosesia Nduta visa yake ya kukuja kufanya kazi Saudi Arabia, anajua kila kitu. Hii story ya Nduta anaijua yote. Nimesema hivyo kwa nini? Unakumbuka wakati uko karibu kutravel, agent anakuanga na wewe na simu hapa kwa hapa, anakuuliza umechange kutravel ama bado, anakuangalianga kama mtoto mdogo, kwa sababu hataki hiyo pesa impotee. Au comes Nduta alitravel peke yake, na wale wenye wote mnajua tushai travel kukuja Uarabuni, hakuna mtu ukuja peke yake airport. Mnakuanga ka group ka watu watano, 10, 15 ama 20. Na ikikaribia siku yako ya kutravel ama visa yako ishatoka, unaitangwa unaenda kukaa accommodation for some few days. Ndio wakati utaambiwa ni siku yako ya kutravel, hakuna kungojewa, ni kuamshwa na mnaenda airport. Mbona Nduta alitravel?
Na huyu msichana anasema hiyo bag wakati ilipakiwa hizo madawa na akaweka ndani vitu zake, manguo nini, Alipita kwa uwanja wa airport vizuri bila kukuwa noticed. Unaona? Alipoenda Ethiopia, inasemekana alikaa Ethiopia siku 10. Haku exit, alikaa Ethiopia siku 10. Unaona? So huyu msichana visa yake ilikuwa ya mtalii, haikukuwa visa ya kwenda kufanya kazi jinsi ambavyo familia yake inasema. So huyu ni mlanguzi wa madawa za kulevya na alikuwa anafanya kazi ya kulagua madawa za kulevya, kwa sababu msichana mwenye anaenda kufanya kazi Uarabuni, ladies and gentlemen, huanga anafika, anangojea kwa airport, alafu anaingizwa kwa ndege ingine, anaenda tena mahali pengine, ana exit hivyo bila kutoka nje mpaka mahali penye ataenda. Lakini kesi ya huyu msichana unasikia alitoka Kenya akaenda Ethiopia, akakaa Ethiopia siku 10, akakuja tena akapanda ndege, ndege ikakuja tena ika exit tena Qatar Hamad International Airport. Huyu msichana pia hizo dawa hazikukuwa detected. Wakati tena alikuwa anaenda tena kusafiri, akaenda mpaka Vietnam. Guys, niniwaulize, ni Uarabu gani yenye ndege inapitanga Vietnam? Mnajua Vietnam ni wapi nyinyi? Ni Uarabu gani yenye ndege yake inaendanga mpaka Vietnam? So wakati huyu msichana alifika Vietnam, pia inasemekana huyu msichana alikuwa anafaa pia kuchukua ndege ingine ya kumpeleka nchi ingine tofauti kwa jina Laos. Sijui ni Laos ama Laos. Laos ni nchi yenye ambayo huyu msichana alikuwa anafaa kupeleka hizo madawa za kulevya. So wakati huyu msichana alikaguliwa baga, baada ya kukaguliwa baga, bagi kaangaliwa vizuri, wakapata hiyo bag iko na madawa za kulevya. Huyo msichana hakuwahi sema chochote, amekuanga tu mute. Sasa saa hii ndio anakuja kufunguka, kwa sababu pia huyu msichana alipatikana na madola, alipatikana na dola 1,300 kwa mfuko. Unaona? Hizo ndio pesa zenye alikuwa amepewa kama pocket money, unaona? So huyu msichana ni kama hata alipewangwa pesa mingi sana, amekuwa tu akikulia huko Ethiopia. Hatuelewi, lakini inasemekana mtu mwenye alikuwa amempatia hizo madawa za kulevya alikuwa amemwambia kwamba apeleke hizo dawa, akishafika huko wakati wa kurudi kuna mali mingi sana atapewa na mwanamke fulani kwa hiyo nchi yenye alikuwa anapeleka hizo dawa za kulevya. So alikuwa anafaa kupewa kago mingi sana, alikuwa anafaa kupewa mali mingi sana alete Kenya. Hivyo ndivyo huyo msichana aliconfess, unaona? So familia ya huyu msichana pia hiyo miaka yote mbili hawajawahi ongea. Sasa hivi ndio wameongea wakati msichana anaenda kunyongwa, unaona? Hata ingawaje huyu msichana inasemekana jana ndio alikuwa anafaa kunyongwa masaa ya saa 2, wengine wanasema alikuwa anafaa kunyongwa sijui saa 10, lakini sasa inasemekana ya kwamba baada ya familia ya huyu msichana kukuja kwa media kulia wakiomba serikali iingilie kati msichana wao asinyongwe, hapo ndio mahali ambapo katibu wa masuala ama wa mashauri ya nchi za kigeni kwa jina Korir Sing'oei aliweza kuingilia kati, akaweza kupigia wananchi wa ama minister wa huko Foreign Affairs ya Vietnam kwa jina nani anaitwa nani, huyu mwanamke kwa jina Nguyen Minh Hang. Unaona, Nguyen Minh Hang ndio assistant minister wa Foreign Affairs ya hiyo nchi ya Vietnamese, na inasemekana 2 months ago hata alikuwa amekuja Kenya kusaini mikataba wakiwa na Mudavadi, unaona. So huyu mwanamke alisalimiana na Mudavadi, akasalimiana pia na huyu Sing'oei, na wakatengeneza strategy za kufanya hizi nchi mbili zifanye biashara. So huyu mwanamke sio ati ni mgeni nchini Kenya, unaona. Na pia vile vile nchi ya Kenya kama ingetaka kusaidia huyu msichana ingeweza, unaona. Wawezi sema ya kwamba ati hatunanga ambassador kwa hiyo nchi, na ili hali huyu mwanamke ambaye ni minister wa hiyo nchi ya Vietnam alikuwa Kenya 2 months ago, na kuna evidence mpaka wakisalimiana, unaona. So there is no way serikali itasema ati imeshindwa, unaona. Lakini Wakenya ndio watu hawaelewi ya kwamba huyu msichana alikuwa anafanya ulaguzi wa madawa za kulevya, na makosa yake kubwa ni kuconfess ya kwamba anajua ni madawa alikuwa amebeba, unaona, na ni nani alimpatia hizo madawa. Hapo ndio mahali shida inakujia. Unapo confess kwamba ulikuwa na madawa, nchi ya hiyo Vietnam ama hiyo Vietnam, ikumbuka iko na wananchi wake na wanasoma news.
Na wanaona kwa media kila mahali jinsi ambavyo huyo mwanamke kesi yake inafuatilia. So kama mtu ameconfess ya kwamba kweli alikuwa na madawa za kulevya na alikuwa anasafirisha, kuna sheria pale. Huyu mwanamke anafaa kunyongwa according to sheria ya huko, anafaa kunyongwa, hafai kufungwa. Unaona? Lakini sasa Wakenya wana demand Kenya ikiongozwa na President Ruto waingilie, wahonge hiyo serikali ya Vietnam, wawapatie huyu Nduta, wamlete Kenya. Sasa wamfunge kifungo ya maisha, kwa sababu Kenya, kumbuka, waliacha kunyonga watu 1986 huko hivyo ndio mtu wa mwisho alinyongangwa. Sasa Kenya hakunanga kunyongwa. Kenya ukishapatikana na makosa kama hii, uanga unahukumiwa kifungo cha maisha. Sasa walikuwa wanataka huyu msichana akuje Kenya afungwe maisha, wala asinyongwe huko Vietnam. Unaona? Sasa hapo ndio mahali tuko, ladies and gentlemen, na mimi kama Jackson nimewaambia guys, mimi nitafuatilia hii kesi vizuri na nitaileta hapa ili tuijadilie, tuone ni wapi kuna kasoro. Unaona? Huyu msichana kusema ukweli guys, wacha nikuambie, alijua vizuri kabisa kabisa wakati unafanya kazi ya ulaguzi wa madawa za kulevya, ukishikwa na madawa za kulevya, na unaona alishikwa na makilo, sio ati alishikwa ati na 2 grams, alishikwa na kilo 2. Unaona? Alijua akipatikana consequences ni gani. Ni kama tu mwizi mwenye ameenda kuiba na bunduki. Unaona, huyo mwizi anajuanga akipatikana anaweza ua mwenye amempata ama yeye anaweza uliwa. Unaona? Kwa hivyo hii inakuanga ni kama kugamble na maisha yako. Huyu msichana aligamble na maisha yake. Unaona? Ndio kwa maana yeye mwenyewe akajihusisha kwa kazi ambayo inaweza mtajirisha haraka. Ni wengi sana wameshikwa kwa hizi nchi za nje na madawa za kulevya, wengi wakanyongwa, wengi wakafungwa. Unaona? Kwa sababu mzungu anasemanga ya kwamba action have consequences. Wanasemanga kila chochote unachokifanya kumbuka kiko na consequences. Unaona? Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Mtoto akililia wembe mpe. Sasa huyu msichana alililia wembe na hiyo wembe sasa hivi imemkata. Unaona? So wakati watu kwa mtandao wanakuja kuandama President Ruto wakisema ya kwamba ni president mbaya, hataki kusaidia huyu msichana, pia ni vizuri pia vile vile muweze kutumia akili, kwa sababu ukiangalia hii kesi ya huyu mwanamke, huyu mwanamke ni Mkenya, yes, na amepatikana na madawa za kulevya kwa nchi ya wenyewe, na nchi ya hiyo nchi imeamua kumfunga kutokana na sheria zao. Sasa Ruto anaingilia wapi? Ruto anaingilia wapi? Sasa Ruto anafaa kuchota mabilioni ya mapesa aende abadilishane kifo cha huyo msichana. Na hapa hivi kumbuka, kuna pia mwanaume mwingine ambaye aliweza kuua Mkenya, mwanaume kwa jina Kevin Kang'ethe. Huyu Kevin Kang'ethe wa umri wa miaka 40 ni jamaa alikuwa anaishi huko Amerika na alikuanga na girlfriend ambaye ni Mkamba kwa jina Margaret Mbitu. Huyu Margaret na huyu Margaret Nduta. Huyu ni Margaret Mbitu Mkamba na huyu mwenye ameshikiwa Vietnam na madawa za kulevya ni Margaret Nduta. So Margaret Nduta na huyu Margaret Mbitu wote ni Margaret. Na unaona Margaret alipigwa, alichinjwa kwa airport na huyo jamaa mwenye alimchinja akatorokea Kenya. Akatoroka Kenya, akatafutwa, akapatikana. Akatoroka tena kwa jela tena, akashikwa tena, akarudishwa kwa jela. Sheria ya Amerika inasema huyu jamaa kwa sababu alikuwa citizen wa Amerika, ashikwe apelekwe Amerika, aende hahukumiwe na sheria za huko. Lakini wapi? Huyo jamaa hajaipelekwa hadi wa leo. Wakenya hawakuongea, hawakutetea familia ya huyu msichana kwa jina Margaret Mbitu, walinyamazia tu, asifu familia ya Mbitu si watu. Unaona? Sasa ndio nauliza, between huyu Mr. Kevin Ng'ethe na huyu, yani guys, you know sometimes vitu zingine mimi wanga hata nashindwa, yani like, hebu jiweke kwa hiyo kiatu guys, jiwekeni kwa hiyo kiatu, jiwekeni kwa hiyo kiatu.
Jiwekeni kwa hiyo kiatu. Ni nani mwenye Wakenya wanafaa kuandamana? Wanafaa kuandamana huyu jamaa apelekwe Amerika afunguliwe mashtaka kwa sababu alichinja mwanamke wenyewe kwa airport, kwa parking, na akapanda ndege na akakuja Kenya. Wakenya wanafaa kuandamana huyo mtu aende afungwe ndio justice ipatikane kwa huyu Margaret Mbitu. Lakini sasa Wakenya wao wanaonelea wasave huyu mwenye alikuwa anafanya kwa hiari. Unajua huyu alikuwa anauza madawa za kulevya kwa hiari yake. Alikuwa anajitafutia utajiri wake. Kama huyu msichana angefaulu kupata mamali zingekuwa ni zake. Huyu msichana hakuna kitu yoyote yenye anaongeza katika uchumi wa Kenya, hakuna. So Wakenya ni watu ambao tunafaa kuangalianga pia mahali penye tunafaa kuandamana. Sasa hivi Kenya sasa hivi hakuna matibabu mzuri. Kenya sasa hivi, my friend, economy ya Kenya ni mbaya. Tunafaa kuandamana kwa sababu ya hiyo. Lakini sasa hivi Wakenya wamefocus attention yote wamepeleka huko. Mtu mwenye anafaa kujibu maswali hapa ya huyu msichana, mwenye anafaa kukua in a good position ya kutuambia ni nani mwenye ambaye alikuwa na finance huyu msichana, mwenye alipatia huyu mwanamke madawa apeleke ng'ambo, anafaa kutuelezea vizuri. Ni agent mwenye alimproducia visa ndio anafaa kuproduce mwenye kupatia huyo msichana madawa, ashikwe apelekwe huko Vietnam, afungwe yeye, alafu msichana awachiliwe. That is the only way. Mwenye kupeana madawa ndio anafaa kushikwa, apelekwe huko Vietnam, afungwe yeye, huyu msichana awachiliwe. Unaona, kwa sababu Kenya kuna walaguzi wengi sana wa madawa za kulevya. Zile madawa za kulevya ziko Kenya ni mingi sana. Niambie, kilo 2 kama inatoka nchini Kenya inaenda mpaka Vietnam. Ladies and gentlemen, Kenya, my friend, ndio mahali walaguzi wa madawa za kulevya wanaishi. Lakini sisi hatuoni hivyo, sisi tunaona tu pande ule msichana. Unaona, huyo msichana alikuwa ready kukufa, alikuwa ready. Unajua, acha nikwambie, wewe unaona tu hii ni moto na unaingia ndani. Wewe unajua tu kabisa kabisa hizi dawa hautatoboa. Hautatoboa, lakini kwa sababu ya tamaa, kwa sababu yewe, yani like, unajua guys, wacha nikwambie, watu wana risk vitu zingine. Unaona, watu wana risk sana. Kuna vitu zingine unaweza fanya, lakini kuna vitu zingine hauwezi fanya. So guys, nataka niwaelezea kwamba mengi yamezungumzwa kwa mitandao, na huyu msichana inasemekana hajanyongwa. Alikuwa anafaa kunyongwa tarehe 16 Jumapili. Wengi wanasema alikuwa anafaa kunyongwa saa 10, wengi wanasema alikuwa anafaa kunyongwa saa 2 za usiku, unaona. Lakini alikuwa anafaa kufungiliwa kwa kitanda, adungwe sumu akiwa anaona, akufe kifo akisikia kifo, akufe akijisikia akikufa. Unajua unauawa ukiona. Alikuwa anafaa kuuliwa namna hiyo, lakini sasa hivi nasikia huyu minister wetu huyu wa affairs ama ni foreign affairs principal secretary kwa jina Mr. Korir ameweza kupiga huko simu, hata ingawaje hajapewa majibu sahihi, hajaambiwa haswa ni nini. So tunangojea siku ya leo tuweze kuambiwa ni nini kitafanyikia huyu msichana, ama amenyongwa ama hajanyongwa. Kwa sababu huyu msichana wakati alipatikananga na makosa na akafungwa ama ikasemekana atanyongwa, aliambiwa akate rufaa, na zile siku zenye alipewa za kuappeal zilipita. Hiyo ndio time nzuri ya kuandamana. Lakini sasa hivi Wakenya wanaandamana 11th hour, yani masaa ya mwisho mwisho ndio Wakenya wanaandamana. Sasa hata tunashindwa guys, like seriously. Sasa hivi tu assume kuna walaguzi wengine wa madawa mahali wanasikia, mnawapatia motivation, hata watawacha kulagua madawa, wataendelea tu kulagua madawa za kulevya, kwa sababu nyinyi Wakenya mnapenda tu kusupport vitu mbaya. Badala mcondemn vitu mbaya, nyinyi mnasupport vitu mbaya. Yes, najua huyu msichana ako na familia, na familia yake sasa hivi wanalia, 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 wanataka justice. Hakuna familia inaweza taka mtoto wao auawe, lakini kwa upande mwingine pia mnaangalia mtu hata anaweza endesha gari kwa barabara na akafanya accident na akakufia kwa accident na akakufa. So you can imagine huyu ni msichana alikuwa anatafuta utajiri wa haraka bila kujua ya kwamba anaweza shikwa na anaweza fanyiwa kitu mbaya. Unaona? Lakini sisi letu tu ni kulia na kudanganya kwamba msichana alikuwa anaenda kufanya kazi ng'ambo. Sasa familia inadanganya kwamba, ama ilidanganywa na huyu msichana ya kwamba anaenda kufanya kazi Gulf. Kumbe huyu msichana, my friend, anafanya kazi za kulagua madawa za kulevya. Unaona? Sasa familia hapa inafaa ijue ya kwamba huyu msichana ni muongo, huyu msichana ameconfess na mdomo yake ya kwamba ni ukweli alikuwa amelipwa Pesa mingi sana, na aliambiwa pia wakati atarudi pia atamaliziwa balance. Unaona, hii ni kitu yenye iko kwa public domain, watu wengi mumesoma na mumeelewa. Na kwa wale ambao pia hamkuwa mmeelewa vizuri, nimewafafanulia vizuri vile ambavyo mambo yalivyo. Unaona, mimi sioni hata chenye serikali ya Kenya inaulizwa. Serikali ya Kenya, kuna mambo mengi sana Kenya, kuna Wakenya wengi sana wenye wako na shida wanaweza wakasaidiwa. Sasa hivi kuweza kutoa msichana huko hivyo America, ladies and gentlemen, ni pesa mingi zitatumika. Manake huyo na mtu anafaa kunyongwa, na ndio serikali iweze kunegotiate. Inafaa kutumia mabilioni ya mapesa kutoa huyu msichana huko. Unaona? Na msichana mwenyewe asha confess ya kwamba yeye ni mlanguzi wa madawa za kulevya. So hata mkimwachilia guys, still bado huyu msichana ataendelea kulagua madawa za kulevya. But anyway, hakuna mtu ana deserve kuuliwa, lakini sheria ni sheria. Unajua wanasema mukae maisha mazuri, muache kushinda mkifanya maovu. So mimi bila kupoteza wakati guys, kuna conversation ambayo imekuwa ikiendelea baina ya huyu msichana. So nataka niwekee conversation ya huyu msichana muone jinsi ambavyo watu wamekuwa wakichangia, jinsi ambavyo pia huyo agency mwenye alimpeleka, yani like let me just put you, yani ndio by the time unafika mwisho guys utaweza kuelewa hii kitu vizuri. Unaona, wengi hata waelewi nini kinaendelea, but ukisikiza mpaka mwisho ndio utaelewa ya kwamba huyu msichana makosa yake, my friend, wacha nikwambie, ni makubwa sana. Huyu ni msichana ambaye anajua ni nini alikuwa anafanya, au vipi guys? So bila kupoteza wakati, let's go guys, let's go, let's go.
Na niliwaambia hiyo from the beginning, chunguzeni kuanzia mwenye kufanya visa ya Saudi na mwenye na mimi wakati Faith umeitwa hapa ukataja, wakati waliangalia kwa system waliona passport yake iko na visa ya Saudi. I say that thing again here. Lakini kulikuwa na watu walikuwa kwa comment wanasema huyu Shiro anaongea sana. Mimi I'm talking based on nimefollow hii kitu vizuri.
No, Shiro, you have been very effective and I like it because we want to dig, we have to know the root cause.
I'm following it very keenly.
Na Shiro, umeongea vizuri na ni vizuri umetuambia ni hiyo Imal Solutions, na mi nafuatilianga Lilian.
Mwende kwa page yake muone akisema.
Na if ni Lilian, Lilian lazima atuambie Nduta alifikaje Ethiopia because she, yes.
Exactly. Because yeye anasema, according to her, Lilian anasema mimi huyu msichana sijui alienda kuje kuwa mikononi mwa John anaelekea Ethiopia, na nikajiuliza maswali mengi.
No, Nduta left Nairobi knowing that she is heading from Ethiopia to Saudi Arabia. So every documentation for Saudi Arabia was handled by who?
Exactly.
By Lilian. So Lilian should tell us what transpired in Ethiopia.
Na Ethiopia mkasema vizuri, Faith amesema she had 10 good days ati anatrainiwa caregiving.
Lilian ako ndani ya hii kitu.
Caregiving inatrainiwanga Kenya, hata government inajua haitrainiwi Ethiopia. So these 10 days in Ethiopia ilikuwa kutafuta visa ya kwenda wapi? Laos ama Laos, hata sio Vietnam ama wherever it was. Ilikuwa ni kutafuta visa ya kwenda hiyo destination, alikuwa aende ya mwisho, na ilitafutiwa Ethiopia, haikutafutiwa Kenya.
Lilian kama ni yeye alihandle documentation aletwe hapa, she knows ni nini kilikula chingine.
Na mkasema,
Lilian alisema kufa kuzikana, biashara lazima iendelee, hata kama wewe itabidi ukufe, biashara iendelee.
na Faith akasema kitu kimoja.
These are her words and I can draw the video of when she said that.
Ah,
Na Faith akasema kitu kimoja. Faith akasema wakati Nduta alitoka Ethiopia akifika Qatar alikuwa anaumwa na kichwa cha sana, ni kama aliindusiwa kitu ama alipewa kitu fulani, hakuwa anajielewa. Akapigia twin sister yake simu akamwambia ninaumwa na kichwa sana. Kweli ama si kweli? I wish Faith anaweza kuwa hapa juu.
Ilikuwa hapa, ni kweli.
You need to listen to this thing from the root of it.
Haya, tu mimi nataka kudrop eh.
Aya, Su, nani? Goja Banya.
Wacha ni drop. Let me say this before I drop eh. Get to the bottom of this matter, start at the family level. Leo we had a discussion kwa live yangu, tuko na wasichana wawili tutawatuma huko, tutawatuma na kabahasha pia ka familia, they go console the family and then they will pick the details from there, alafu watakuja watuambie the story. We pick from there ourselves. Thank you very much.
But why, Banya, there's one thing I'm still not understanding.
Wacha Banya, ngoja before drop.
Where is the family coming in, first of all? Because you see, there are other avenues that we can go. Wacheni kuharass huyu shosho for real.
No, no, we have not.
Wamefiliwa tu juzi.
Social alikufa. Social alikufa.
So mama yake, si mama yake pia ni mzee.
Alikuwa anazikwa hii wiki.
Hmm? Mnamletea tu stress.
Tunawatuma na kakitu pia.
Hata kama oh,
We just going to forget.
Kenya, it is not about kakitu.
I don't even think that is appropriate.
There is one thing you also need to look at here. Mnaweza mkatuma watu wawili hawana ile intelligence ama I
And you know,
Eh.
wish kama mnatuma mtu mnafaa kutuma mtu intelligent mpaka na maneno ya Gulf, akiuliza maswali atajua anauliza nini.
no, we were too intelligent, very intelligent people. Very intelligent people.
Nimeenda through channels ambazo kwamba watu wanafaa kufata, and I'm not emotional. I don't believe, I don't trust anyone. I follow logic.
Yes.
The Kenyan parliament was in session na wakaongea mambo ya huyu msichana na wakazungumza na ambassador wa ile nchi jirani, I think it's Thailand or somewhere, and they wrote a letter to the country that this girl is through the embassy, begging the embassy kwamba huyu msichana amekosea, but they would like to know where things are at this point in time. Huyu msichana alishikwa 2023 na amekuwa sentenced 5th of this month 2025, and by 12th of this month her appeal time had lapsed, so she doesn't have time to appeal. Those are the letters that have been written by the ambassador to that country about this girl, na wamerequest wazungumze na serikali ya huko imsikilie huruma. That is the communication that is there. There is no communication about her being killed. She was sentenced on the 5th and her appeal time has lapsed by the 12th of this month. It has already lapsed, so there is no appeal. Imeishia hapo. So the only thing ile hizo barua zimesema, na hii ni news ya Kenya ambao kwamba through the parliament wamezungumza na parliament wametaja huyu msichana, na the only thing ni clemency ya president. So mambo ya kuchanga, sijui appeal, sijui nini, be very careful. And I don't hate anyone and I'm not emotional. I'm just following the information as it is. And if you don't believe me, enda Google, weka jina huyu msichana, utaona hiyo information yote katika NTV News, na utaona mpaka parliament mama amesimama akizungumza mambo ya huyu msichana. So mambo ya mtu kuja hapa kusema sijui alikuwa wapi ama alikuwa wapi, I don't have any problem with them. Let us follow the proper channels before we do anything. Na kama nimekosea mtu, poleni sana, na nimemute.
So, hello.
I have one thing. K8, 1 minute, please. Okay, guys. We are united. We were united before this thing. Tusikuje hapa na nini. Okay. I will stand and say Misery is not the only person mwenye anaweza enda kwa Nduta. If you think or know you can do it better than him, you don't trust him, then please do it. Tusivunje mtu moyo. Ngoja nimalize kwanza, wewe umeongea. Tusivunje mtu moyo juu mimi, if I was the one who is doing this na mkuje mniongeleshe hivi, nitajipatia hiyo information, niende mimi mwenyewe niangalie, nihakikishe na nijiwekee. But he has chosen to come and share with us because we as concerned Kenyans, we are not there, we don't know. Yet he's being crucified. Si mtu tumeandika kazi, si mtu alisema ati anataka pesa, si mtu alikuja akasema ati mimi niko huku wacheni. He just sacrificed his time akakuja akanini. Now, why are you crucifying him? You don't trust
I'm just asking a very simple question. Are we going to believe him or the Parliament of Kenya?
finish.
That is the question. Do you want us to believe
Wait a minute,
He has already
him or the Parliament of Kenya?
Siraji.
addressed that. You already
Siraji.
Excuse,
Guys, order,
Hey, order,
excuse, please.
order, order, guys, order,
order, order. Aki, I'm going to mute everybody.
Excuse,
guys, order, order, order,
Order, order, order, order, order, kindly.
excuse,
Order, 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 order.
order, order.
Now, yes, Misri, jitoe kidogo, substantiate your information kidogo.
excuse, excuse. Siraj, I have a question for you. Who is the ambassador of Kenya here in Vietnam?
I don't know, but I'm listening to the news in Kenya and I've seen the letters.
Okay, thank you.
I can even send the letters to you. I have them right here. Nimezi download.
And when were these letters released? When were these letters?
From NTV na nile serikali yetu imezungumza na ambassador ule ana deal na upande hiyo. I don't have to know them. And that ambassador has written letters.
Wa nini mwenye ako kijirani umesema.
Wacha nikupatie saizi hizi uende ukaangalie NTV, weka MAGRET NDUTA, you'll see all the information.
Siraj, Siraj, Siraj,
So what I'm asking is very simple. Are we going to believe our government and what it's doing, ama mtu ambaye kwamba hawezi kuingia huko?
Siraj,
But we cannot believe in the government by the institution.
Siraj, Siraj, Siraj. Let me tell you something, Siraj. Number one, the news are controlled by what we say. That means if I come with a narrative and give it to NTV, in fact, most of the news zinalipwa zionekane huko.
Exactly.
We all know that, okay? So in as much as I support what you're saying, personally siamini misery as per se, but let's agree that the narrative in the news can be controlled. Now, if you have information ya ukweli, wachana na ya NTV, uende you get the data from the parliament ama the proceedings, ama utuletee an MP from the parliament mwenye atatuambia, because last time, yesterday night, Babu Owino was in a certain live and he never mentioned they have discussed about it in the parliament. In fact, he said, Babu Owino, he's the MP in this case, alisema atapush watu, atapush fellow members of parliament wajaribu kufikisha the information to the president. What does that mean? It means it has not been discussed in parliament. But in case it is, or in case it has been, unaweza tuletea hizo papers, but forget about the news. The news
Wacha nichukue simu hii ingine nikuje hapa.
Mahali penye niliona ilikuwa discussed jana ni
Ngoja nichukue simu hii ingine.
Now, guys.
Senate. Sasa we are losing it. We are focusing now.
Sue, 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 Sue.
We are not focusing. Yes, my brother.
Listen, Sue, with all due respect, we are losing the focus. It is so simple. And for those who want to validate kama Misari anasema ukweli ama si ukweli, ameambiwa aku video call with your other number uconfirm kama ko huko. Simple and clear. Hivyo tu.
Miss Lee,
Let him video call you.
Naweza nikachukua simu yangu hii ingine nikuje naye
Aku video call huko.
Simple.
hapa niwawekee hiyo discussion parliament muisikize saa hii.
Gojeni, gojeni, gojeni kidogo. Mimi aki order, order.
You want me to get my other phone?
No. Wacha Siraji kidogo tu baba, kidogo.
No, Siraj.
Samtuku.
Good morning, everyone.
Samtuku. Morning to you, my brother. Karibu sana.
Yes, good morning.
Miss Lee, wewe nini kuja kwa nini nakutumia message na simu yangu nyingine, respond.
Yeah.
I'm WhatsApping you a Kenyan number. I'm doing some background check, yeah?
Okay.
Okay, continue, Sam.
Okay. My idea was since we are dealing with legal matters, I've googled the lawyers in Vietnam who we can access since this is a legal matter. Na Misari anasema ndio access the information. Yes, hii wakili.
Anataka wakili.
So the government cannot address the issue to Misari. They can only address the issue with the lawyer. So I've googled the lawyers in inaniambia in Hanoi, I don't know, kuna wenye wako Ho Chi Minh City, kuna wenye wako in Hanoi, HM sijui is nini city. Utapata list, you call their contact, their emails. Watu wanaweza contact any lawyer hapo, awaambie aangalie hii mambo legally, atupee information yenye ni valid kutoka sasa kwa wakili. Sasa atu address from his perspective, tumpee kesi ni gani, kuna contacts hapo. So that what I've been doing. Nimekuwa nikigoogle, nimegoogle media houses. Media houses haziwezi saidia, niko na details zao. Hata ukiambia media sio kama kuambia wakili, juu wakili ataenda access hiyo kesi na atajua iko stage gani na atatupea feedback. So anybody who wants to help can Google apate hiyo namba, maybe we can call any lawyer from there, we tumuelezee hii kesi, then ataenda address hiyo issue by tomorrow morning na atupee feedback yenye sasa inatoka from a lawyer. Thank you.
Misery dropped. I hope I'm not the reason, but all I was saying is please verify. I'm okay. I don't have an issue with Misery giving information. He's doing a very nice job. I appreciate it, like I said. But mimi, I'm not a very emotional guy. I'm quite logical. Ndio maana mimi nilikuwa najiomba tu aongeleshe Sue na video call, confirm ako huko. And then from there we can see what to do. And then also Misery, try come with solutions. Si uko huko? If you are here, unanisikia? Si uko huko? Siraj, you are making some noise. So if Siraj, please mute. Siraj, mute.
Thank you. So Misari, kwa sababu uko huko, please try to come with solutions. Example,
Misari najaribu sijui kama hasikii, nampigia simu hashiki. What's up? I'm trying to call.
He won't pick up because he's not telling you the truth.
Ah, Siraji, me, I don't like that judgmental.
No, forget about it, Siraj.
Actually, no.
I'm just saying, Misari, what you can do if you are hearing us, what you should do is that come with solution.
That is
You are the best person to come with solutions if you think they are there. Wewe uko huko.
Yes,
Instead of you trying to go and sijui mlango ya nyuma or anything, go find a lawyer there. After umeverify ati uko huko, find a lawyer. Tunaweza hata lipia mtu mmoja aende huko kama Mbanya akuje Vietnam, si ni, hakuna akuhitaji visa, tunaweza mlipia ticket akuje mdeal na yeye, tunaweza lipia investor ndege akuje huko.
correct. Hata kama kuna government. Misari nakutaka, nakuhitaji, please kindly. I'm calling him, he's not, and he's not coming to the nini, nampigia kweli.
But yeah, so my main point was tumekuwa na narrative atanyongwa leo, atanyongwa leo.
So can I say something, Sue?
Hiyo ni narrative tu mtu alikuja nayo. Sasa kumekuja ingine ati atanyongwa after 6 months. So to verify, to make sure that we are moving with the right and the truthful information, acha tu waki tukue tu tuna verify, please.
Exactly. Because no, I nini, mimi na nini.
Sue,
Aki na watu wakuwe na order woye. My moderators wako wapi? Yesu. Tuwe na order.
Sue, Sue,
Banya, mambo.
how are you? Good morning, and everyone here.
Good morning, good morning.
Morning, Banya.
After a very long night.
Good morning.
Hey, Jesu.
Yeah, yesterday and let's talk of this week. There has been a narrative which is the truth. We stick to that truth. Eh? Everything else is either something has happened or sideshows or counter narratives. We've heard it from the family. Yesterday we asked a question here. Was Nduta represented by a lawyer? The only thing that happened so that this case could come out in the public is because the Vietnam government allowed for Nduta to make a phone call to her family 10 days to her execution. And that's how the family knew. Because the story has to be very consistent. If things change, then there's something that is happening. The devil is always in the details. The story has it that now the family ilikuwa inajua Nduta alipoteanga with no trace. So only for her to call the family members and say, "Hey, nimekuwa nimeshikwa all this time and I'm about to be hanged because of ABCD." Kuna mademu anaitwa kina Vicky, the girls who called me, and akina Faith who called me to tell me this story. And we opened a live and we were so many people. So we have a lot of witnesses. We get back to the we go to the bottom of this matter. So they called me and gave us the story. And so everybody had the story. It is said that even the grandmother, upon realizing that her granddaughter has been in a prison somewhere in Vietnam and is bound to be hanged in 10 days, she died. She was actually buried. When is today? Today is on Sunday. She was buried on Thursday, I think. Yeah, I think Thursday, yes. Or Friday. Can't remember well. So all these counter narratives at you now the story has changed. She will be hanged in 6 months now. Either a phone call has been made, someone has to take credit for this. We don't care who take the credit. All we are saying is that just like what Babu Owino said, this story is a one phone call away from the president. I wish the president would even take this thing and run with it. Let him shine with it. Let it be that he saved Nduta. Because all these counter narratives zinakuja, so there's something that is not adding up here. But the question is, was Nduta represented in a court of law?
Correct. They have to know. You
Did she get a right to a lawyer?
Yes.
Jana tuliangalia kwa Google. Can a death sentence be appealed in Vietnam? Yes, we saw that it can be appealed. So the question, did she get the right of appeal against the murder charges? Those are details that we need to come with. And so the people who are saying are in Vietnam, I think the best way they can help us, because now this is a diplomatic issue. They cannot overturn judgment as citizens there, even if they, hata wakienda maandamano, they can't. This is a diplomatic issue.
Yeah.
So wenye wako huko, they can only tell us, find out the details we need to know. What really happened, what were the charges, when, give us the actual dates, tell us whether she had a lawyer, tell us whether someone tried to appeal the execution judgment, and then we can be able to compare with these now counter narratives.
Yes.
I saw some government people saying, "Oh, this is too late, it can't be done." Now mnasikia leo ati now ati the execution has been extended by another 6 months. Was there a phone call made?
Yes.
Did a lawyer go after we spoke? What is really happening? So we don't care who takes the glory for this. And I wish Mr.
Correct.
President, because now this has become a matter of national issue.
By the way, exactly. Yes.
I wish our girl can get her justice. Yani hata kama ni kunyongwa, tukue tunajua justice ilifanyika. Kama ni kurudi nyumbani, tujue justice ilifanyika. Thank you very much, Sue. And thank you for what you are doing.
Karibu sana, my brother.
Thank you for bringing the international community together, because now unaona it's the people who are at the international level who are discussing it now.
Karibu. Yes.
Ilianza huku chini, ikaenda parliament.
You're right. Yes.
Sasa naona nyinyi watu ya diaspora sasa mumeishika.
Thank you very much, Mbanya, kusema imeenda parliament. Watu wengine wanasema ijaenda. It was there
Hapana, hata tuseme ataenda
Okay, Siraj,
on the 15th.
Siraj, we know
Yeah.
we are not doubting you.
it went, tuliona Chege. But what I'm even doubting, na mimi nimeanza sasa kusikia vibaya, if anyone can take advantage of this case, aanze kuitumia kubenefit. Remember, mimi niko Germany, my sisters and brothers.
Thank you.
I've never been to Vietnam. I'm using anyone on this platform believing he has the best interest of this case at heart. And if this guy, Sean, honestly speaking, can come to lie to us, I'll be the most devastated person in the world.
So investor, I have a solution here. I have a suggestion.
Tumeona Mbanya amepanda.
I have a suggestion. So, to investor, this is what we can do.
Sema Mbanya.
And thanks a lot, Banya, for the info. This is what we can do as an example if we want to take the right steps. This is my thoughts. Okay? We have very good lawyers in Kenya. Na msinipige mawe before nimalize kusema venye nasema. We have very good lawyers in Kenya.
Watu wasibi hapa, hakuna kupigana mawe.
What if, example, if we really want to help this girl, because lawyers for lawyers, they will understand each other. Example, if you send a lawyer who is very good here, umtume huko Vietnam, ataweza kupatana na other lawyers in Vietnam. They talk the same language at the end of the day.
No, me I can wacheni niwaambie from where I sit, kitu ya kwanza, I now totally say this guy Misari sijui Misli is a liar.
Let me first finish, so let me
Thank you.
It's mine.
Thank you.
first finish.
It is true. Hapana, hata sina kitu ya kumaliza.
Thank you.
Let me finish.
Wacheni.
Sasa sinampea solution. So I'm giving you.
Ah, nimeboeka, nimeguruka hata si I cannot.
Usiboeke, usiboeke. So usiboeke kwa sababu in the first place ni mimi nimeanza kuambia that we should verify informations.
Ai, how shetani.
So this is what I'm thinking. Mukakuwa na lawyer Kenya who is very good lawyer. I don't know, but you guys will advise me. Who is a very good lawyer in Kenya.
There are international lawyers in Kenya. Just get an international lawyer.
Wachukue hapa. We sponsor them. We changia those lawyers. Tuwatume tuambie tunataka muende huko and work on this particular issue. Wakienda huko, they will meet Vietnamese lawyers there. They will collaborate and we will be getting the right information. Hizi stories za kumove, because let me tell you something, Mr. Banya as well. Sometimes I tell you, kuna situations unaweza jipata nazo hadi familia idanganye. You know, sometimes sijui kama mmewahi jipata place unadanganya until the lie becomes the truth. Like umedanganya watu mpaka ukajidanganya. So sometimes even the information coming from the family, sorry to say, might not be the exact right information. But if you have a lawyer, no, to
Exactly.
Why would they lie?
be very honest,
To gain what?
No, sio hivyo bana.
bro, we have been there. We have been there.
No, it's possible kudanganyana.
Let's be
Huwezi.
Ni kweli.
logical. Tusikuwe emotional, Banya.
Yeah.
Let's be logical. We have been there.
Depending on the source on the source of the information.
Example, me I have found myself in prison in Uganda, and the narrative that was given out there, watu waliamini that's the narrative.
Yeah.
So those things do happen. Let's be logical. The only way out, example, is of course through the presidency, as you are saying, and through the pressure you are saying to the presidency. Now, but now the other thing is, if you find a lawyer you can send there who can work on that particular issue akiwa huko, now that would be something tangible. For example, Ndegwa Njiru or whoever, if we have international lawyers there, tuwatume huko, they work on it, wakuje watuambie wakiwa huko. They will just go for 4-5 days. In fact, 2-3 days, and they will have the information. It might cost hundreds of thousands, but itasaidia.
Sasa.
Nimeona kuna watu walikuwa wanasema hapa, sijui wanasema wako Vietnam, kuna group za WhatsApp. Kama kweli wako and they know each other, why don't they come here and they tell us how hiyo prison wanasema huyo jamaa Misari amesema kama ni kweli? Is it possible that they can access that information mahali Suyu, mahali huyo Nduta yuko, and what is it and how long do they need for them to do? Pro bono, ngoja tu, pro bono, free of charge.
Lakini
Let them not ask for us for anything. Watuambie tumefika hapo na tumeleta and these are the details that ambayo iko. Kama kweli hana lawyer, Ni nini inahitajika kufanya lawyer akipatikana huko ama lawyer kwa sababu for lawyers to practice in different countries, they need paperwork for that practice if that country has no agreement with their own home base. Kwa hivyo kama inahitajika lawyer huko, ni nini ilifanyika kwamba hakupata representation? Na kama inahitajika huko, ngoja tu, let me finish please, let me finish, let me So what do we need to do?
Haya, niko na information, niko all right.
Kwa sababu tukibishana hapa, none of us, kulingana na vile nimeona information inapita hapa, tunachezwa, tunazungushwa, tutakuwa wazimu dakika ya mwisho, kuna kitu itafanyika.
Kabisa kabisa kabisa. People are taking advantage. Yaani kuna watu wanakulaga mazishi kwa mazishi.
Yeah, kwa sababu sasa watu hapa wanakuwa kwamba kila mtu anakuja na information
Exactly, Sue.
Oh my goodness.
yake, anatucheza, anafanya nini, tunakaa wapumbavu.
Sue, yes, I agree with you and I support what you are saying, my brother.
Let us find what the truth is.
Nisikize niwape information kutoka kwa embassy.
We have decided that this coming week through, tutajipeleka kwa hiyo familia.
Yes.
We are going to visit the family so that we can hear the information.
Nisikize niwapatie information kutoka kwa embassy tafadhali.
Tuende kwa familia.
Sasa Banya, my brother, hebu tusikie hiyo information ya embassy. Aki na mtu, aki ya Mungu na mtu akileta information hapa yenye haikai na ilali na ilamu.
Mnisikize vizuri sana. Mnisikize vizuri sana.
Tunakusikiza Richi.
Haya. Embassy iliulizwa, tuko kwa groups na ambassador hatuna embassy.
Wewe uko wapi? We'll start by introducing yourself.
Niko Vietnam.
Sasa tutapata okay, good.
Niko Vietnam.
Yes. Karibu.
Ambassador wetu wenye wanatusaidianga ni ambassador wa Thailand. Hatuna embassy Vietnam. So ambassador aliulizwa
Na watu wa tap tap ndio tuwe stable
ambassador aliulizwa, "Hello Mr. Kimwol," anaitwa Mr. Kimwol. "I've read the article and the Supreme Court of Vietnam gives 7 days to petition the state president for clemency. Can the embassy follow up on this?" Ambassador akasema, "Noted, but the consular office is on it and I will get briefing on Monday." Ambassador mwenyewe alisema atapena briefing kesho on Monday. That's the last message tuli receive kutoka kwa ambassador.
kwa ambassador. Kwa hivyo ambassador is following on it. How can we know that you are there? Saa hizi tumeshtuka. Kama mtu anaweza kuja hapa
Nifungue kamera. Mimi sifichi, niko Vietnam.
fungua kamera mama baba. Open your camera if you don't mind.
I'm in a city called Haiphong.
Right. He mwathani. Banyani ndaboeka.
Fungua weke big screen.
I know, Sue, nĩ haritũ.
Ah,
Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ.
Huyu
waigua ũru caitani ĩyo angĩkorwo gũkũ mtu anatuĩka
Misari mwenye, nisikizeni, huyu Misari mwenye anawaambia ati ameongea na military, there is no way you can access military Vietnam. Nimewasikiza hapa mkiongea na mafeelings.
Exactly.
Yani
Thank you.
nawashangaa kwani mko emotional aje?
Yes.
Sisi wenye tuko hapa kama hatuwezi receive barua kutoka kwa ambassador tuende kuona mwenye ameshikwa, we can't do nothing. Manze.
Sasa solution ni gani?
Hebu funga kamera utuoneshe, fungua kamera uoneshe mahali tofauti huko tuone tu verify
Guys, do you think
Sasa mtu akisema ako huko lazima atupruvie.
Vietnam, kwa sababu mnataka
Nimechoka.
Ndio naambianga hawa watu wafungue kamera, Sue.
kutukoroga hapa kama watu wazima.
Do you see the reason why I tell them to open the camera?
Mi niko Vietnam, ndo hiyo.
Yes.
Niko Vietnam, ndo hiyo, ndo hizo mapikipiki hapo chini. I mean,
Tuonyesha kitu inaitwa, unajua hiyo haijui hapo sasa jua hatujui ni Vietnam.
niko kwa nyumba sasa, naweza waonyesha nini?
Anaonyesha anaonyesha jina.
Kwa
Wacha tu, wacha oneshe, azungushe zungushe huko, tuko na watu wanajua kuangalia.
Niko kwa nyumba, sitaki kuonyeshana nyumba yangu, nawaonyesha
wenye wanajua huko hapo.
Sawa, onyesha nje tu, onyesha nje.
tu niko Vietnam. Hapa ni nje. Mwenye ako
Unaonyesha, ukitaka
Zoom zoom kidogo,
Vietnam anaweza confirm.
kujua uko country gani ni
Hapa ndio kuna
Tumekwambia kunakaa
ndege.
pikipiki mingi hivi.
Kenya.
Ndege,
hapo panaitwa nini?
Na huko Joska Kamulu.
ukitaka kuona, excuse, ukitaka kujua
Very good.
Saidia.
uko ako country gani, the best thing anaweza fanya.
Niko Vietnam. Do you need any other evidence? Mbona huyo Misari huyo
I trust what Richie is saying.
Hiyo sio evidence.
I trust what he's saying.
Can I speak?
I swear.
Na tuwe na order, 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 order.
Can I speak?
Oye.
Can I speak?
Wacheni Rich amalize alafu nini Sam alafu interject.
Aya. The way we can the way we can know that,
Rich hata hakuna kitu tunaona hapo ya kutuambia ati tuko Vietnam aki
yeah,
yeah, so
wangu.
and that's what I want to address.
you cannot verify through flipping of a camera. We have so many ways to verify,
Right.
Yeah, the number plate of a vehicle.
and it is through you. Ama get a person like Banya, ama another person. We might not even take the number plates because it is number one not allowed to share. Hata za Kenya tunaficha.
KA KA
But we have a lot of ways to verify.
Ataweka tu video, tutaona namba zinasoma nini, zinaanza na nini, tutajua
K KA
Yes, sir.
ni za country
KA.
We have a lot of ways to verify.
gani ukiona namba tu.
Mimi si kama Misari.
Tukue
Profile yangu iko
But now,
orderly.
open.
Richie,
Tukue orderly. Let us be orderly, guys.
Richie,
Aki mnafanya nini life yangu ikuwe soko moko
Richie, Richie, I understand you.
Yeah.
I fully trust you. I trust your words. In fact, I trust you more than Misery by now 100 times, okay? Kwa sababu at least uko na, kwa sababu uko na hiyo confidence ya kujionyesha.
and you have all the reason.
Haiwezi shikwa kwa sababu unataka kusaidia mtu. So mtu akisema hivyo it's a different story. Banya ameishi huku akijaribu kusaidia watu and he is still moving in the streets. So I trust you somehow. But now, give us, if you are there, I mean, those guys in Vietnam don't come to tell us you're in Vietnam. Just come give us solutions. That's what we want. So example, tupigie simu, tuambie uko umeenda Thailand, uko kwa embassy, these are the letters, tupigie picha za letters, tumia Sue ama utumie watu wenye una trust, watuletee huko.
Mimi nisikizeni.
Ngoja hebu K8.
Nisikizeni, mimi siwezi sikiza.
Ah, gojeeni one person at a time. Wacheni msitoe mtu kama ako na mic mpaka mtu anamaliza baba Richi.
Sikiza. Nisikizeni.
K8 hujamaliza.
Mimi siwezi enda embassy, mimi nafuata chenye ambassador anasema. Kama hataandika barua, akiandika barua ataandika barua itumwe hapa, mwenye atareceive hiyo barua ataenda hapo.
Haya. Aya, very nice. Sasa kama wewe sasa uko very honest with that and we appreciate it.
We follow the law. We follow the law.
Now the other question would be, si mko kwa WhatsApp group na ambassador ama? That's what you said.
Tuko kwa WhatsApp group na ambassador.
Yeah, very good. You can look for one person that you trust here. Msaidie namba ya ambassador, we see if we can have another communication from this end. It would be helpful if you don't mind.
Okay, na mimi nataka tu
Cheki.
You are the end of
kuongeza kitu. Richie, what is the procedure?
Yeah.
Mtu akishikwa huko, mnakuanga na procedure gani ya kwenda kwa jela kuona mtu ama kwa polisi ama akishikwa? What is the procedure?
Mostly kama ni foreigner, kama ako kwa the local hizi local nini zinaitwanga aje? Jail. Hizi locals you can just go and see somebody, lakini this is a serious case, you need a letter from the embassy ama from the Kenyan government, a verified letter for you to go and see somebody, mtu kama huyo.
So na nyinyi mko na connection ya kuzungumza na ambassador. Kwa hiyo WhatsApp group yenu mko naye, mumezungumza naye,
Lakini ambassador si ndio nimewaambia information yenye ambassador amesema ata communicate on Monday.
na ndio sababu inakuuliza hivyo.
Unajua mtu
Akisema Monday, leo ni weekend, kuna kuanga na execution. Ngoja tu kidogo, kuna execution inafanywa over the weekend, kwa sababu tulikuwa tumeambiwa sijui last meal, alafu sasa tukaambiwa sasa tena imeenda mpaka mwezi wa 5.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua, mimi mwenyewe nilikuwa najua that hiyo mambo ya whatever you're saying si vizuri kuisema kwa TikTok, it will happen tomorrow, not today.
Kuna information, kuna kazi kama inafanywa weekend.
Guys, me, this is what I think. If you really want to help this lady, honestly, honestly, okay?
yes.
Aya, me I'm talking about a lawyer. You guys, watu wakipata shida huku mnawachangia mamilioni mamoja, mawili, matatu.
Ni kweli, ni kweli tunalipiwa.
You guys, if you get an international lawyer, atapata hizo letters kutoka kwa government, aende arepresent huyo dem, aende afike mpaka kwa huyo msichana, aongeleshwe na huyo msichana directly. Because you, example Richie said, all you need is a letter from the government or from the embassy. If there's a lawyer, a Kenyan lawyer in fact, but an international one, kama example, likes of Kina Martha Karua and the rest, they will go there and meet the lady by herself. Na waongee, wakuje atupe information, and we will not be relying on any other information. I mean, that's the only
And then
So
way we might be able to help this.
sikizeni, there is no way, there is no way.
naweza nikauliza swali moja please, tafadhali.
Shiro, just a minute, just a minute, Shiro.
Nataka kuuliza kuhusu huyu amesema about ambassador today. Sahii Vietnam ni Monday, na venye ninajua dunia mzima
Leo si Monday Vietnam.
Vietnam haijafika Monday.
Leo si Monday, saizi ni saa 9 Sunday, saa 9 jioni.
Ah,
Okay, hiyo Monday niko na swali. Kwa nini usipatie Sue namba ya embassy ya hiyo ya Thailand huko, huyo mwenye anafaa kuwapatia barua?
Mimi sijaongea na Su, nilijaribu kuongea.
Huyu ndio amekuja. Unajua guy, msianze kukuwa na my emotion. Huyu kijana mimi hata nimemuona saa hii.
Oh, okay. Mi nikuuliza nauliza kwa sababu Sue, nikiwa anywhere in the world I can get the contact of any embassy ya
Hii. Correct. We agree but mkumbuke Rich, unajua hizi emotions tunaingiza ndio tunakoniwa hapa na shetani kama hiyo imekuja hapa.
Ndio ninasema
Misari amepotea, Misari ni mwizi.
naweza tafuta mambo za lawyer, lakini ambassador awe ni yeye peke yake atapewa information, si ndio? Ninashtuka.
Nyinyi mmechangia mtu, mbona sikiza, kama mtu anataka sikiza, kama mtu alikuwa anataka kusaidia mtu, si lazima angechangiwa aende kuona huyo mtu kwenye ameshikwa.
I think namba ya simu itakuwa the most important.
Mbona mtu achangiwe
Siwezi hata toa bob until I know where the
That's why
kwenda
money is going.
ninasema wale wanataka kufanya wafanye kwanza free of charge, pro bono kwanza, ndio atupruvie.
kuona mtu?
One minute please. Mambo ya mchango si Misery alikuja nayo. Sue
Nyinyi ndio mlikuja nayo na yeye akatake advantage.
Can I tell you guys, nilikuwa na Misery kwa live ingine.
Unajua ni kwa nini, my dear? It is taking advantage of the situation. You understand? There are people who are not emotional. Hata tunakujua kuna watu tuliambiwa Nairobi wanafuataga mpaka jeneza.
Lakini Su tulikuwa hapa.
Ni kweli ama ni uongo?
Su, pia nyinyi mlikuwa emotional.
So, nilikuwa na Misery.
Pia nyinyi mlikuja na emotion zenyu.
Richie,
Tulikuwa hapa tukiwa warn, tukiwaambia msichange, hamtaki
let's not blame each other. Let's not blame each other.
Msianze kutublame
kusikia.
Let's not blame.
because sisi wote tuko na interest ya Nduta.
So,
Let's look forward.
nilikuwa na Misery kwa live ingine and this is why I came and gave you this information here.
Lakini kwa nini hukutuambia hata unamjua?
Listen, listen, nilikuwa na Misery kwa time ingine. Kujua time in Vietnam, you don't need to be there. You just Google hiyo time. Akaulizwa, "What time is it now in Vietnam?" Hiyo time Kenya kulikuwa 8. Hiyo live nilikuwa jana 8. Akasema Vietnam sijui ni saa 9, saa 8, something of that sort. As of I know, Vietnam wako ahead of us na 4 hours. Already mimi nikashuku, nikaanza kujua aelewi kabisa venye anasema. Now, hii information yenye anatuambia ni kitu mtu anaweza Google. In fact, hiyo hakuna kitu mpya ametupea. Hizo ni narratives zenye mtu anaweza fikiria and come and give it to us. So, like I said, let's do due diligence, watu wangu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Otherwise tutazungushwa na kasichana katanyongwa tu tukizunguka huko.
Kama mtu anataka kusaidia, wacha ingie kwa mfuko, aende afanye, kila mtu afanye hiyo, like kila mtu afanye, yeah, kwa mfuko yake, lakini msianze kuleta mambo na michango kwa vitu kama hizi.
Kwa mfuko yake.
People will take advantage of you guys. Wake up.
Richie, wengine hata si pesa wanataka, wengine there is just a good feeling that comes ukisikizwa na watu wengi. You know, assist.
It's so
Mtu tu juu atakuja hapa anaona
Okay, Richie, can I ask?
yeah.
Tunaweza tukapata namba ya embassy hiyo ya huko Thailand, namba ya embassy.
Yeah. Namba nitawatumia Shiro ama Sue. I will send you the number.
Kwa saini naona ni kweli ni Sunday. Saini saa 9, mi niko
Ni Sunday.
Yeah, kitu
Dubai ni saa 9 huko Vietnam.
Simuingie kwa profile
inatakiwa hapa.
Tomorrow
yangu
Namba iko
tujaribu
muone.
hapa.
kupiga namba ya simu.
Hii namba tumepewa hapa chini.
Profile yangu ni public. Hakuna kitu unaweza ficha. Profile yangu ni public, niko Vietnam, I can verify everything yenye iko huko. Ni venye nyinyi hamtaki, mnataka kufuata shortcut ya mtu mwenye anawaambia ati anajuana na military.
Anatudanganya. Hai.
Ati anajuana na military. Wewe military, nyinyi you guys
Hey, jamani.
In fact
are joking, military.
Lakini hapo tulienjoiwa.
mkienda kwa profile ya Richie,
Ati military ni Mkongo.
Nikakuja hapa nikawaambia
mkienda
No, that is impossible.
this case, nikakuja
Hakuna kitu kama hiyo.
Wacheni kucheka hapa.
hapa nikawaambia this case is not military related.
Mimi niko na stress.
The case is not military related.
Yes.
Ameongea aje na military and the case is not military related? Na ameongea aje na huyo military and yet hapa hivi even communication is a problem. Sababu ya kizungu, communication is a problem. Yeye amepataje hizo connection?
Unajua anasema ameongea, Rich sikia, ametuambia ati aliongea kwa sababu military huyo ali happen kujua military sijui ni rafiki yake ama alionyeshwa na nani Mkongo.
The case is not military.
so
Mkongo.
Ati
Richie, so if you want to verify example Richie is right, you go to his profile, okay? Utaona hizo post zenye amepost. Amepost example akiwa mall inaitwa le whatever. What do you call it?
Nilikuwa mall fulani iko huko Hanoi. Na mi ni mwalimu, ziko hapo mtaona nikidance na watoto.
Nimeona wewe ni mwalimu juu nimekuona na tumi Vietnamese hapo.
ukitaka kujua huyu jamaa ni mfake na ni wa uongo na hakuna mtu anaweza niambia otherwise.
Misari, Misari hata hana picha.
Mbona amedrop wakati umesema atoe kamera ama nitumie details?
Misari hata hana picha, hana hata picha.
Misari alituingiza box jana, alikuja kufungua account hapa jana, watu wamfollow.
Guy,
Alikuwa hana nini, si alitucheza.
Ndio mimi huyu. Kwa nini ndio mimi huyu? Kwa nini msitrust? Why?
no, we have no reason, my brother. Watu wameenda mpaka kwa profile yako.
So trust information yenye mnapata kutoka kwa ambassador. Wachana na hawa watu wa hapa. Sisi hakuna kitu tutafanya unless tupate barua kutoka kwa ambassador.
Hiyo Misari tutamtafuta huko Kayole, ngojea tu.
Haki ya Mungu na hii namba yake. Unajua as you are saying, wachani kuniambia niachane naye. But Misari ameenda nini mteja. Misari namba yake saizi nimempigia na maina.
Huyo Misari nilimpigia simu nikamwambia, "Misari, uko wapi?" Nilimpigia simu kwa WhatsApp hadi nikamwomba namba yake ya hapa Vietnam ndio communication ikuwe easier.
Hana. Hana.
Hana namba, profile yake haina mwelekeo, hana hata video, hana hata picha. Jana amepost, ameweka flag ya Vietnam na Kenya, ndio sasa mumtrust. Guys, guys,
Ni taking advantage.
Ati anaingiza watu mpaka analeta story yake ati Mkongolese.
Unajua mtu wakati people are emotional.
Ati mtu ni Mkongolese.
Kwanza ali make sure nyinyi hawajui, hajui Mkenya yoyote, wenye anajua hata ni Waganda
Mkongolese.
Can we create a way forward now kutoka hapa?
wawili. Hapo tulichezwa.
Let us make a way forward.
Lakini Su, nilipanda hapo ukaniteremsha mbio ati wewe Richi hapana.
Leo unajua leo umekuja hata
Richi, lakini watu wangu, kwani hata hamukuona misery is for misery ni wakuleta misery kwa hii story yote? Watu wangu.
KH, wacha kutuwekea utuongezea chumvi kwa kidoda
Ngoja, ngoja. Sasa, sasa, sasa. Now, now, now. Yashamwagika, yashamwagika, yashamwagika. What's the way forward?
The way forward
Yashamwagika. What's the way forward?
Let's create a way forward.
ni Kiza, the way forward ni hii, wacha niwapatie sasa the right way forward. Wait until tomorrow tupate information kutoka kwa ambassador.
ambayo ni Monday.
Wewe unajicommit kesho utaweza kutucommunicate kwa sababu ambassador unless akuja hapa tupe information.
If you guys will be online, I will talk to Shiro, I will talk to
Nini Rich, unaweza chukua namba yangu hata kama ni ya Safaricom uniwekee nini unijoin.
Basi tumesema tunaweza tukapiga. Anybody can call the embassy tomorrow.
But you cannot even call the embassy Sunday, my sister. Let's focus. Hatuwezi
Sunday.
No, I'm saying tomorrow.
Leo huwezi piga
Mimi tomorrow we can call the embassy.
mi hata nataka aje Shiro tuingizwe kwa hiyo WhatsApp. Si wamesema wako na WhatsApp, tuingize watu wawili or one person kwa hiyo WhatsApp, we follow this conversation. Sasa we can tuna trust Rich huko huko, but mi nimestuka.
Ingizeni na muingize mtu mwenye anatumia logic.
Yes.
Msiende huko na emotion.
Hata KH aingizwe.
Me, I like people who use logic.
Hizi vitu mkileta emotions ati sasa mtaki Misari aonekane, oh, maisha yake itakuwa at risk, mbona asifuate the right procedure?
Ati hata nini?
The right procedure ni ambassador amesema.
Hata inaweza kuwa huu Misery ni mtu anajua
Process na procedure huko, lakini mwizi.
Ambassador amesema.
Shiroho tu. No, Kikuyu Finest anauliza kwa nini tunauliza embassy. Guys, let me tell you, at this level tumefika, any country ukitaka kujua kuhusu mtu tunatumia embassy.
Tunatumia embassy. Shiro hauna net.
Mimi nasema
So kama Kenya wanatumia ya huko, tutumie ya huko.
Shilo,
Huyo ndio atapewa the right
Shilo,
Let's do this.
information hata na Vietnam government.
So, let's do this. I will drop for let's because it's good to listen.
hello.
Kelly alikuwa hapa akamwambia Misery ni mwizi mkamdrop kama kamasi. So me I'll drop for her. Akuje mumsikize with all due respect. Mumsikize na Kelly ukikuja usiongee with a harsh tone or blame anybody. Just come give us the way forward. Tell us what you think. Juu watu wanakuja hapa juu ya emotions, mnatupa the right information, mnawaangushanisha huku chini. So just guys, it's good to listen.
Yeah.
Yeah, so alikuja hapa akamwambia Kelly anadanganya. Tukamwangusha vibaya sana kwanza. So let her talk, maybe she has a point.
Manzi,
Richie, the same thing.
Wacha nikwambie, unajua ni kwa nini Kerry aliangushwa? Kwa sababu we as Kenyans tunaona ni kama the Kenyans in Vietnam ni kama they are not doing enough. Understand from where we sit. That is the narrative that we have, or that idea we have that people are not working hard enough. But we understand their country is difficult. Now the way they are handled.
It is very difficult. It is very difficult.
Na vile yes, that's what we are understanding. But we are having that feeling.
So hata mimi nikisikia mtu ati kuna mtu mwenye anaweza kumove mpaka anaingia kwa military in Vietnam. Hata Kenya yenyewe unajua kuingia kwa military ni shida Kenya.
Hakuna kitu kama hiyo nchi yote mtu
Kerry, sioni
Leteni hiyo
anaweza.
yako.
all those
Kelly, kama Kelly yako,
We Sue,
language barriers.
leteni Kelly and then we move
Sue,
Eh?
forward. Leteni Kelly then we move forward.
Sue.
Ni Kerry natafuta simuoni.
Aya, hii
Kerry, I can't see you.
Sue, this is, see, Sue, this is the way forward, eh?
Yes, my brother.
Cause hapa kuna vitu mingi sana, cause me, I follow the consistency of the story. The story I have is what I had from those girls who called me when walinipigia. Na Sue ni wale ho walisema hii story ilianza kwa mtu anaitwa Koira, ikakuja imepanda hivyo.
Yes.
Now mimi sitaki tuanze kurudi kwa Koira, mimi nataka tutafute hiyo familia, hiyo familia. Tusikuwe we are dealing with a ghost family here. Let's go to the family. Na nilisema jana I am putting up a team. We go to the family. We are here, we hear it first. Okay? And then from there tuende kwa Koira. Yes, Koira ni wewe ulianza hii story. Ehe, where did you get it from? Nasikia walisema hata ilikuwa Inooro TV. We go to Inooro TV. They give us the details. Wakakuja, the good thing waliniandikia message kwa ile group yetu ya nini? Ya WhatsApp, ile inaitwa Gema for Gema. That's what I was looking for. So, let's get to the bottom of this matter. Wenye watu wanaitwa nani? Akina that guy mwenye anasema ako nini?
Vietnam. What's the name of that guy mwenye ameshuka wakati nimepanda? What is his name?
Sofita Misari.
Misari, Misari.
Na anaitwa majina yake kamili anaitwa Boniface Muringe Mwizi.
Yes. Boniface Demwerire, I've been telling you, I did not, I told him to be opening the camera when he's talking to us from day one. Sasa tunataka kama ako Vietnam atupatie the details of the case. Wacha
Awapatie akiwa wapi Banya na amepotea. Harudi hapa.
Wacha tupatie Kelly mic.
Demwerire, I told you that, I told you that, I told you that guy is a scam na nikatukanwa hapa. Na watu mnaona wakinitukana hapa wako part of that thing. Let me tell you, the whole idea here is get to the bottom of the matter from the family. We look for this family because they have engaged us in something. Wamesema iko Inooro nini nini nini. Oh, so let's go down to the matter. Hawa watu wako Vietnam, the genuine guys, can you go to the Vietnam government, give us the actual details? You cannot even do demonstrations there. Hiyo ni kazi ya government. You cannot go.
Mbanya, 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 skiza.
Yes.
Mbanya, we wenye tuko Vietnam, unless tupate barua na I'm putting this one clear, unless tupate barua ya kukubaliwa ku access mwenye amefungwa.
Yes. Yes.
Kama hatuwezi pata barua, there is nothing we can do.
Yeah.
Okay, can we hear Kelly came?
Na wacha tusikie Kelly, please, tuwachani Kelly aongee.
Can we hear Kelly? Kelly.
Keri ako na kelele K8 ndio simpatii mic, ana kelele sana.
Mi nitasema
Sikia.
Kelly, shuka kwa pikipiki.
kitu Richi.
Kelly, shuka tu kwa pikipiki ama usimame.
Hii mnasema ku access information
Sasa hawezi shuka, si anaenda kazini ama mahali mtamwambia ashuke na anaenda kazi ama mahali fulani pa maana.
Richi. Richi, niko na swali nataka kuuliza.
Yeah, Shiro.
'Cause according to zile nchi sisi sote wenye tunaishi foreign countries, we know very well hata kuvisit mfungwa kwa jela hata hapa Dubai you cannot without the consent of the embassy, na kama kuna family wametumia power of attorney, that one is impossible.
Yeah. Yeah. Yeah.
Guys, naona mimi hii tunasema tufanye hivi tufanye. The ambassador huyo mwenye yuko Thailand, that is the contact person wa huyu msichana peke yake.
Correct.
And the ambassador is the only person who can give us the way forward. Nobody else. Even if we send a lawyer, let me tell you, nobody in any foreign country, hata hapa Dubai, mimi nikitaka kwenda kuvisit mtu prison, it is through the embassy, through the consulate.
Na ndio tume exactly. Yes. Yes.
That is the law everywhere in the world.
Correct.
So mimi, I will only listen to one person's view, point of view. The ambassador ndio ako na final say, 'cause hiyo ndio ako na contact. Yeye ndio alipewa hii story, yeye ndio anajua everything. Only the ambassador. Hakuna mtu anaweza tuambia. Wenye wanasema Tanzania wako na embassy huko, kwa nini government of Kenya haiko inatumia embassy ya Tanzania kama vile hapa kama Uganda hawana, wakati walikuwa hawana embassy walikuwa wanatumia ya Kenya.
Shiro.
So me I believe mtafute lawyer. Anything you do in this world, nothing will work without having information from the ambassador. Na ndio mi na insist, if it is possible tomorrow Monday watu wapige, kukue kuna mtu atakuwa assigned apige simu direct kwa embassy aongee na ambassador. Huyo ambassador ndio ataelezea watu the way forward.
Shiro. Shiro.